Crazy Rocket now available on PMBet.
Leo ni siku nyingine tena. Kesho tuna mchezo wetu na KMC. Kama ninavyosema toka nyuma, michezo hii ya sasa hivi ni michezo ambayo ni migumu kwanza. Ni migumu kwa sababu kila mtu anaangalia nikipata matokeo nadondokea wapi. Umeona? Kwa hiyo ni michezo migumu, michezo ambayo inabidi uingie kiakili sana. Sasa sisi nafikiri tangu jana tuko hapa Dar es Salaam, nafikiri tumekuja kwa lengo moja tu, kuweza kujiimarisha pale juu, kwa sababu pale bado nafasi ya tano ya ngapi, uwezekano huo bado upo. Kwa hiyo kama Mungu ametupa mwanga huu, acha na sisi tukazanie, tuone kwenye mwanga pale ndio tukimbilie hapo. Sema kesho, yani sasa hivi kila mechi finali. Kila mechi finali, ukiangalia na KMC nafasi waliokuwepo nao wanataka waje juu. Kwa hiyo kesho ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu.
Okay. Nakaribisha maswali kwa Mexime.
Kocha Mecky, heshima yako.
Salama kabisa.
Michezo yenu mitano, takwimu zinatuambia kwamba mmeshinda michezo miwili, mmetoa sare michezo miwili, mmepoteza mchezo mmoja. Nikiangalia takwimu za mpinzani wako ambao unakwenda kukutana naye kesho, naye pia kashinda mchezo mmoja, kapoteza miwili, katoa sare miwili. Tuambie, tutakwenda kutazama mchezo wenye ladha ya aina gani hapo kesho?
Kesho zinakutana kwanza timu ambazo zote zina walimu wazawa, walimu wazuri. Umeona? Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri kwanza, utakuwa mchezo mzuri kwa sababu timu zote zinacheza mpira wa kueleweka. Kwa hiyo naamini kwa ushindani wa kwanza utakuwa hapo. Pili, nafasi zilizopo timu. Sasa hivi kila timu inataka ijivute juu. Kwa hiyo unapopata pointi unajivuta juu. Kama ulivyosema takwimu mara nyingi hazichezi. Kinachocheza umejiandaa vipi kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo nafikiri sisi tumejiandaa, tunaelewa KMC ubora wao uko sehemu gani na madhaifu yao uko sehemu gani. Tumejiandaa kwa kupitia umo na naamini kesho vijana wakifanya kama kile ambacho tumetrain, nafikiri mambo yataenda vizuri. Kwanza ulikuwa mchezo mzuri, ulikuwa mchezo mgumu, hatukupata alama tatu kirahisi kwa sababu Kagera ni timu moja pamoja iko chini, lakini timu moja iko vizuri na sasa hivi ina mwalimu mwingine mgeni. Kwa hiyo timu imezidi kuimarika. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi kuchukua pointi kirahisi pale. Kwa hiyo ile imetupa sehemu ya kuanzia na tunajua tuje tucheze kwa namna gani mechi hii ya KMC. Kawaida mimi mashabiki wangu wa Dodoma Jiji nafikiri ni mashabiki bora zaidi katika ligi hii. Kwa hiyo kesho nafikiri watakuwepo kwa wingi, na mashabiki siku zote wa Dodoma wanataka burudani nzuri ikichagizwa na ushindi. Hilo ndio kubwa. Kwa hiyo kesho karibuni katika uwanja wa KMC na nafikiri tutaendelea pale tulipoishia.